Yeah, hii hapa ni Infotainment ya Global TV, mimi naitwa Brands TZ na of course nipo na good news kuhusiana na msanii Aslay Isihaka. Nafikiri utakuwa unafahamu kabisa Aslay amekuwa ni mtu ambaye hajasikika kwenye masikio yake kwa muda kidogo kwa sababu za hapa na pale, na juzi kati tuliona msanii Diamond Platnumz pale Mlimani City wakati walipokuwa wakizindua album ya Barnaba Love Different Sound. Sasa wakati huo Platnumz akizungumzia moja kati ya mambo kuhusiana na kusaini wasanii katika lebo, aligusia kuhusiana na Aslay bana, kwamba Aslay ni mtu ambaye amekuwa kimya kwa muda mrefu, na akasema kwamba huenda hata Aslay angekuwa kwenye lebo yake au angepata nafasi ya kumsign, basi asingekuwa Aslay huyu ambaye tunamuona kwa sasa. Yani Aslay angekuwa ameshakuwa msanii mkubwa na angekuwa anafanya vizuri kwenye masikio ya watu na asingekaa kimya kwa muda huu mrefu wote, si ndio? Sasa siku ya leo bana, Aslay akatusurprise bana mashabiki zake, ambapo ametujuza kuwa amesainiwa na lebo kubwa kabisa ambayo inaitwa Rockstar Africa. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wake pale ameweka video ambayo ikionyesha the way ambavyo mambo yalivyokuwa yakienda na nini, photoshoot, labda kuna video ambayo inakuja na issue kama hizo, si ndio? Na akaandika ujumbe ufuatao ambao mimi nitakusomea hapa kama ifuatavyo. Nina furaha kuambia mashabiki, vyombo vya habari na kila anayefuatilia kwamba hivi karibuni nimejiunga na Rockstar Africa. Akawatagi pale na akaendelea kwa kusema, imekuwa safari ndefu yenye matumaini makubwa katika kusimamia kazi zangu za muziki. Hivyo basi na waarifu kutegemea mengi makubwa katika muziki wangu na kuniona katika hatua kubwa zaidi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi chote ambacho nilikuwa kimya, hakika nimejifunza mengi. Ameweka pale emoji ya kushukuru, akimshukuru Mungu, si ndio? Akaendelea kwa kusema, ningependa kuchukua wakati huu pia kutoa shukurani zangu kwa kila mmoja wenu kwa sapoti mnayoendelea kunipa katika muziki wangu hata wakati nilipokuwa kimya. Asanteni sana. Ameweka emoji za kushukuru, pia akaweka emoji ya kopa jekundu. Sasa kuna baadhi ya mashabiki pamoja na wasanii ambao wamekomenti pale kwenye peji yake. Kuna Chege Chigunda, yeye anasema kwamba mweupe, akamtagi pale Aslay. Kuna Petit Mano wa kuacha amesema mweupe mbwana kubali. Kuna Eric One Wash ameweka emoji pale za moto, umeona. Na kuna Salimin Swags ameandika proud of you, we got you, ndio. Sasa hao ni baadhi tu ya watu ambao wamekomenti kwenye peji hii ya Aslay baada ya kuweka taarifa hiyo kwamba amesainiwa na lebo kubwa kabisa ya Rockstar Africa, ambapo kwa sasa ndio itakayokuwa inamsimamia, si ndio? Sasa ukiingia kwenye peji ya Rockstar Africa na utakutana kweli wamemposti pale Aslay, na kwenye caption yao wenyewe wameandika you heard it from your favorite musician, songwriter, performer and the apple of your eyes. Wamemtagi pale Aslay Isihaka na wakaandika kwa Kiswahili hapa kwamba tumefurahi mno kuweza kuungana na wewe. Nia yetu ni moja tu na tutapambana kuifikia. Mwenyezi Mungu atutangulie. Umeona, hao ni Rockstar Africa ambao wameweka taarifa hiyo pia, wakijisikia vizuri kumsaini Aslay katika lebo yao kubwa, na Aslay amekomenti pale na kusema my family wakombozi, si ndio? Sasa Aslay hajaishia hapo. Baada ya hapo ameweka posti nyingine ambayo ikionyesha studio yake bana, ambayo itakuwa studio yake kwa sasa, na kwenye caption pale ameandika kwamba ukubwa wa Mungu haufanani na kitu chochote ndugu zangu, na hii ndiyo ofisi yangu, ni studio yangu kabisa, mnakaribishwa mfungue makao yenu. Umeona, huo ndio ujumbe wa Aslay ambao ameweka hapo baada ya kuonyesha studio kali kabisa ambayo ameiposti hapa, na kuna baadhi ya macelebrity pia mashabiki na watu wengine wamekomenti hapa. Kuna Shilole anasema hongera sana. Kuna Millard Ayo anasema Meja, ndio. Kuna Sudi Brown anasema congratulations. Kuna Musa Kitale amempongeza pia Eric One Wash. Kuna Samia Kioko naye ameweka pale comment yake, pamoja na mashabiki wengi sana wa Aslay ambao wameonekana kuvutiwa kurudi kwa Aslay katika gemu ya muziki, na kwa sasa mambo yako sawa kabisa, si ndio? Big shout out kwa Aslay kwa kuhakikisha anafanya mchongo narudi barabarani na kuwafurahisha mashabiki zake. Hii hapa ni Infotainment ya Global TV. Mimi naitwa Brands TZ. Subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment ambazo zina happen kwenye mitandao.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.